Mambo mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, hii ni Camon TV na tumetembea takriban kilomita 4500 kutoka jiji la Nairobi hadi kuingia hili jiji la Jerusalem ambalo ni mji mkuu wa Israel. Tumepita bahari ya Red Sea ili kupatana na watahini ambao wamefanya katika mwaka wa nne. Tunaweza sikiza ama tunaweza sikia kitu ambacho venye wamekuwa changamoto ambayo wamepitia kwa hii miaka 4 ambayo wamekuwa katika chuo hiki.
Habari ya saizi, kwa majina naitwa Paul Muite, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo. Nilitahiniwa katika hii chuo mwaka wa 2019 na haijakuwa rahisi. Changamoto zilizopita zimekuwa mingi hapa na pale, mvua asubuhi, wauguzi wanakuja asubuhi sana, wanakuja watupata bado hatujaingia darasani. Tumesoma kwa kung'ang'ana, lakini kwa hayo yote Mungu ametusaidia sana.
Na pengine uko na matarajio yapi kama saa hii sasa umeweza kuhitimu, uko na matarajio yapi after ushamaliza hii miaka 4?
Me, after I've graduated these 4 years, my future owns hand in hand with me that I want to enforce and I enroll masters as soon as possible so that it can enhance my future in a better way.
I have my host, he can take from here.
Watching live from Rongo University, my name is Khalif Lucas. We have one of the graduates here. He will tell us how the journey has been and his expectations as he is going out to the world.
Yeah, the journey, as I've said, the journey has not been so easy, but we have kept the faith. Some of the time, our rain is the rain which was affected by the coronavirus, where we were coming to classes wearing masks. Some lecturers come in a class wearing a mask, is teaching, but you cannot hear the lecturer. But all in that, we have strained, and at long last, we have kept the progress well, and now we have become as winners. Our expectation there outside is we are expected to be enrolled somewhere is that earning, we get jobs, though we are being told that the jobs, they are not available so much, but it is our faith that as far as you have done something, after that something, and focus on it, and at the long run, you'll emerge a winner in the society. We are ready to deliver to the society whatever we have been gaining as we wait to gain more and more in our few research areas. Thank you.
Here we have another graduate. Welcome, welcome, please. First, you will tell us your full names, the course you have been taking, and how the journey has been.
Oh, my name is Asuga Alex. I've been taking education sciences. Yeah, and that is me. So today has been our day. So we have graduated, we have been given our degrees. And kenye tumeambiwa na after tumepewa hizo degrees, use the degrees to maneuver in life. Sawa sawa. Hiyo kenye tumepewa, hiyo cheti ambayo tumepewa, we should be at least tunafaa tujue vile we will convert our academics to money. Sawa sawa. And again, our academic status is giving us confidence. Sawa sawa. Confidence to carry the academic flag kwa dunia mzima. Sawa sawa. That is what, hiyo ndio maoni yangu niko nao. And our graduation has been the best, by the way. 2020, 2019 3, this has been the best nini graduation yenye tumeifanya, and I hope Rongo University itazidi kufanya graduation kama hizo. Niko tu na kitu moja yenye ni bamba leo. Kenye naweza sema ama acha tu nisiseme. Let me just leave it.
Sema
Anyway, it has been good. It has been good. Tumegraduate, tumejibamba. Wacha tuende home tuone vile tuta convert to masomo yenye tumepata tuwe do.
Pengine kabla hujaenda, si tuelezee ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kama wewe kibinafsi isipokuwa na wanafunzi wengine?
Leo ama shule?
Venye ulianza na mwaka wa kwanza kutoka mwaka wa 2019 hadi wakati huu.
Oh, my academic journey imekuwa na problems kadhaa, challenges, but tunafurahi tulimanage kuzipita. One of the challenges ilikuwa ni school fees. School fees haijakuwa ati ni easy. Yeah? Unakuta mzazi wako ana earn pesa kidogo, but do zenye unaitishwa campus ni mob. Secondly, kuna kitu issue na food. Food imekuwa ni ngori, so unakuta sometimes unalala njaa nini nini. So hiyo I think food na Nini school fees ndio main challenge ya comrade yote hii Kenya.
Na pengine sasa kama wewe umeshapata na shahada yako unaenda nyumbani, ni nini ambacho unaweza ambia wanafunzi ambao wamebaki hapa na ambao wako na matarajio na wao kuhitimu kama wewe jinsi ambavyo umehitimu siku hii ya leo?
Oh, kitu ya kwanza yenye naweza ambia wanafunzi wa Rongo University, Rongo University, you should know that Rongo University as a whole ime pull up socks yake yenye ya academic, like level ya Rongo University education yenye ilikuwa nao tukiingia, yenye iko nao saizi ni juu sana. So students should work hard kabisa, wanafaa wasome sana because saizi nayo pale kwa exam room manze inabidi tu ukuwe umesoma, si ati nini. Usitegemee vitu zingine, lazima tu ukuwe umesoma. Hiyo ndio ninaweza sema.
Asante sana kwa muda wako. Nimekuwa wako Khalif Lucas.
Oh, anyway, niko na kitu ya kusema before I go. Rongo University students have been your G photography, Asuga photography. Manze ningependa sana kusema thank you, thank you everybody. Manze mmenisupport kutoka second year mpaka sasa nimefika fourth year, nimegraduate. I've been taking you photos, mmekuwa mkiniconnect na events nini nini. So I've been surviving because of you manze. So anybody, any Rongo student mwenye atawatch hii video, ajue this is Asuga Photography aka Asuga Alex. Manze nimesema shukran, God bless na mzidi kung'aa.
Asante sana.
Sana sana.
Na mimi nilikuwa mwenzako Innocent the presenter.